Yes, basi habari za siku nyingi. Siku ya leo tena tumekutana katika tutorial ya kwanza kwa upande wa kwanza kudesign, kwamba kuingia sasa katika uwanja wenyewe sasa kwa tukio ambalo tulikuwa tunalitengeneza tangia siku nyingi. Siku ya leo tunakwenda kudesign poster moja ya mapishi. Design kama ya mapishi au design za vyakula ambazo ni moja kati ya kazi ambazo zinatembea sana mtaani, kwamba chakula ni kitu ambacho kila mtu anakitumia kila siku, na ukiwa na tangazo zuri ndio the way inavyovutia watu wengi. Ukiwa na bango lako nje zuri kabisa linang'ara, basi mtu anakuwa anajisikia vizuri kwamba kuna service ambayo inatolewa hapo ni nzuri. Basi moja kwa moja tunaanza katika utengenezaji wa hii poster. Kama kawaida katika tutorial zilizopita tuliambiana kwamba hapa kwenye width tunaweka inchi 7 kama tunavyo tumeweka hapo, na hapa height tunaweka inchi 7 vile vile. Sehemu ya kubadilisha inches ni hapa, kama unachagua kwenye inches. Resolution tunaweka 150, background hapo tunaweka white. Baada hapo tuna press create. Tukipress create hapa itakuja namna hii hapa kwenye uwanja wetu. Sasa kwa siku ya kwanza, kwa mtu anayeanza, ni vizuri ili kupata alignment nzuri na mpangilio mzuri, ni vizuri atumie rula. Hizi rula ambazo tulikuwa tumemizana mara kwanza jinsi gani ya kuweka hizi rula, nadhani kwenye tutorial zilizopita ipo session ambayo inazungumzia jinsi gani ya kuweka hizi rula. Kwa hiyo kama kawaida nitaweka rula ya upande wa height. Vizuri, unaweka inchi moja, ina sound vizuri, au kama utarudi tena isizidi kwenye inchi moja, kama hii ni inchi moja na nusu hapana. Kama umeenda sana unaweka inchi moja, lakini utaweza ukashuka hata 0.8, kwamba mita hii hapa 0.8 sio mbaya sana, kwa sababu ikibana sana huku inakuwa haileti picha nzuri. Na huku tunaweka inchi moja. Kwa sisi working space yetu itakuwa ni hapa katikati hapa. Vile vile na juu tena utaweza ukaweka inchi moja hapo kwa juu, sio sana kwa sababu tunategemea heading lazima ikae juu juu kidogo. Kwa hapa tukiweka nusu inchi sio mbaya. Namna hiyo hapo. Au saa nyingine utaweza usiweke kabisa, kwa sababu kinachozingatiwa sana ni upande wa left and right, ndo vikikaa vizuri poster yako inaonekana imenyoka. Basi moja kwa moja inabidi tujue kwamba kwenye haya masuala ya chakula, rangi ambazo zinapendwa sana kwa upande wa background ni rangi nyeusi, brown au damu ya mzee, white na green kwa mbali sana. Lakini rangi kuu ambazo zinapendwa sana ni hiyo ambayo nimekuambia ni white, white fulani ambayo inaenda kwenye kama cream. Kuna white kabisa, kuna white sio kama inaenda kama kwenye cream, kuna brown watu wanasema damu ya mzee, na nyeusi. Hizo ni rangi ambazo ukicheza nazo vizuri unapata kitu kimoja kizuri sana. Pia na font ambazo mara nyingi zinatumika ni script, hizi font ambazo zinakuwa ni micharango au font fulani ambayo ni nene nene kidogo. Ukiweka na kashadow kidogo na stroke, kitu kinatoka kimenyoka vizuri. Kwa rangi ambazo zina sound vizuri ni hizo hapo. Sasa kuhusiana na rangi kwamba natumia rangi hii combination, kwamba sasa labda nataka iwe ya damu ya mzee. Damu ya mzee nitaweka rangi gani? Damu ya mzee mara nyingi, damu ya mzee inaenda damu ya mzee yenyewe ukiweka na orange au njano hivi ina sound vizuri sana. Hizi ndo kodi sasa. Kama utatumia damu ya mzee, jaribu kutumia na njano au orange fulani hivi na nyeupe. Ukitumia ya kijani tumia, I mean white inaenda na kijani fulani hivi na nyeusi nyeusi. Lakini ukitumia nyeusi, nyeusi na yenyewe nyeusi inaenda na njano na nyeupe. Kwa Ndio hivyo ni vitu vya kuzingatia. Ukicheza na hizo rangi vizuri zinakupatia matokeo mazuri kabisa. Basi tuanze moja kwa moja. Cha kwanza hapa ni kupata background. Yaani ili uende na flow nzuri ya design yako, ujue kama design mwisho wa siku inakuwaje. Ukijua kwani background yako unatumia background ipi inakusaidia sana. Na background unaweza kuzipata kwa njia nyepesi. Background unaweza ukadownload kupitia website mbalimbali kama Pinterest na Freepik. Ni rahisi tu, unaweza ukaenda kule ukaandika background for food flyers au background for food posters. Zitakuja pale background nyingi ambazo inakuwa ni rahisi kwa mtu ambaye anaanza kuweza kuzitumia na ikampatia matokeo mazuri. The way unavyozidi kuwa competent, basi unaweza kutengeneza hata background zako mwenyewe from the scratch. Unajua kama background hapa ikiwa na kitu fulani na fulani na fulani itaonekana vizuri zaidi kuliko zile za kudownload. Za kudownload ni nzuri na zenyewe, lakini kadri unavyozidi kwenda nadhani utaona tu mwenyewe kwamba unaweza kujitegemea. Kwa kwanza, kwa sababu session yetu ya kwanza, basi tutatumia background ambayo imedownloadiwa, lakini nadhani tutaimodify kidogo. Tutengeneze tu poster moja ambayo ni simple, ambayo kwa kuanzia itakuwa inafaa. Kwa kama kawaida kuingiza hii picha nyingine, tunakuja kwenye sehemu ya files, tunakuja kwenye place embedded. Hapa itatupatia location ya vitu vyetu mbalimbali vilipo. Vyangu vya kazi nimeweka kwenye desktop. Tutachukua background hii hapa. Tutachukua background hiyo hapo, nimeshaichagua. Ni background ya vyakula ambayo nimeichukua pale Pinterest. Nimeichukua pale Pinterest. Ni background hii ina namna hii, lakini ina vi rectangle hapa chini. Sasa hivi vi rectangle kwa sababu ni vipo kwenye background kidogo haviko sharp. Kwa hiyo kwa kwanza nadhani tuanze navyo kuiweka hivyo sawa. Tunatengeneza tu kutokana na the way ilivyo, jinsi gani ya kuingizia vitu, mpangilio ndio kitu ambacho tunakwenda kujifunza. Kikubwa tu ni kwamba poster itokee yenye kuvutia. Ndio target yetu hapo. Kwa hiyo hapa tunakuja tunaziweka hizi rectangle kwa juu ili zitengeneze muonekano mzuri. Kwa hiyo tutakuja kwenye sehemu hii hapa kwenye rectangle hapo. Utakuta wanakuonyesha tutorial hapo jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshajua cha kufanya. Pia kile kitu tunachokifanya hapa kinaonekana kwenye layer. Umeona hapa hii layer nimeongeza hii background hapa. Ukificha hivi haionekani, ukirudisha hivi inaonekana. Na ukificha hivi afu kitu ukiexport, ya maana hakitaonekana kwenye matokeo yako ambayo umeenda kuisave. Kwa hiyo ndo hii ni background ambayo tumeiweka. Ukiachana hii ya chini ni kama low format artboard ya Photoshop kwamba ulikuwa umeweka nyeupe mwanzoni. Kwa hiyo tumeweka hii hapa kwa juu. Hapa juu tunakuja tunaweka haya maumbo yetu ambayo yapo hapa kama yalivyo hapa. Unalichora ile umbo mpaka hapa. Ukishamaliza tu kuchora, basi litakuja na rangi ambayo ni default color ambayo Photoshop ipo nayo kwa muda huo. Jinsi sasa ya kubadilisha rangi, ukiangalia tutorial za nyuma tulielekezana jinsi gani ya kufanya mpangilio wa hivi vitu, kwamba properties zikae hapa na adjustment layer work kwa huku, channel ikae hapa, path ikae hapa. Ukiangalia kwenye tutorial za nyuma unaweza kujua jinsi gani ya kupanga hivi vitu, na tumeweka hivi mpangilio ili upate wepesi jinsi gani ya kuweza kuoperate vitu vyako hapa ndani na ukaviona kwa haraka. Basi ili kubadilisha rangi, huu mshale tutakuja tutaweka hapa home kama kawaida. Hapa chini kwenye properties hapa kuna hiki kinaniki na rangi hiki kimeandikwa set shape fill type, kwamba hii fill tunatafuta, tuna set fill ya hii rectangle yetu, shape ambayo tumeitengeneza. Sasa ili kupata rangi ambayo ni exact na hiyo post ambayo tupo nayo, hii rectangle tutaipandisha juu kidogo ili tuone rangi hapa chini ipoje. Tutakuja hapa chini kwenye hii dropper, inaitwa eyedropper tool. Tunagusa hapa. Lengo la kuichukua ni kwamba kuja kuchukua rangi ya hii kama ilivyo. Tutakuja tuta left click hapa. Baada hapo mshale tutakuja tutarudisha hapa juu. Ulivyo left click hapa, ina maana rangi umeichukua umekuja kuiweka hapa chini.
Umeweka hapa chini. Ukishaweka hapa chini ndio kwa matumizi ya baadaye. Baada ya hapo sasa unakuja unarudisha hii rectangle yako hapa chini, unarudisha kama ilivyokuwa. Unaweka vizuri kutumia mishale, una control, unaweka vizuri, yes. Sasa tunataka ndio hiyo ya kijani kama hiyo rangi ambayo tupo nayo, basi utakuja hapa sehemu imeandikwa set shape fill type, utagusa hapo. Utakuja hapa sehemu hapo utachagua rangi sasa. Kwa hiyo ukishagusa tu hapa, kwa sababu hiyo rangi umeshaichukua kwenye drop hapa juu kwenye recent used colors itakuwa ya kwanza hapa juu. Kwa hiyo utaigusa tu moja kwa moja, rangi hapa chini itabadilika. Rahisi tu, rangi hapa chini inabadilika. Then baada hapo kwenye white hapa tutakuja tutachora rectangle vile vile. Tutachora rectangle yetu hapa. Rectangle. Umeona imekuwa ya kijani moja kwa moja kwa sababu ndio rangi ambayo tumeitumia mara ya mwisho. Kwa hiyo tutaifiti vizuri, tutaishusha chini kidogo ifiti. Then baada hapo tutaibadilisha rangi hiyo, rangi gani? Iwe rangi white. Iwe rangi ya white. Namna hiyo hapo. Kwa hapa nadhani tumeshafuata kile kitu ambacho kilikuwa kinaonekana pale. Baada ya hapo tumesema hii ni posta ya chakula, kwa hiyo inabidi tuje tuongezee chakula chetu sasa hapo. Hapo ndo jinsi ya mpangilio tunaanza kutengeneza sasa. Tunachukua chakula hiki hapa. Kipo kwenye sahani, nimedownload kutoka Pinterest. Sahani yetu hii hapa. Ili kuitoa background sasa tupate kitu ambacho ni tunaweza kuweka kwenye poster. Una select kwenye layer hicho chakula, unakuja sehemu juu pameandikwa select hapo, utagusa select, utakuja hapa chini kwenye select subject, utagusa hapo. Ukisha click hapo, basi Photoshop yako ita load, itafanya analysis ya hiyo picha. Baada ya hapo ita select hiyo picha. Itaiselect kwa uzuri kabisa namna hiyo hapo. Lakini unaona jinsi ilivyo select, imeacha sahani hapa, sahani imeachwa. Kwa hiyo hii ni kesi ambayo ukija kuweka kwenye poster yako kuna vitu vitakuwa vina miss hapa. Hapa nitakufundisha trick jinsi gani ya kusolve hilo tatizo. Ili kupata kitu ambacho kiko selected sasa, cha kufanya, umeona hapo ime highlight kama yenyewe imekata humo hichi kitu. Hapa ili kupata layer ambayo iko selected, iko isolated na hii background yetu ambayo ni kama PNG made kwa computer, na maana tuta duplicate hii layer ambayo tuta isolate hii selected layer. Jinsi ya ku isolate, tunabonyeza Control J kwenye keyboard yetu. Tukibonyeza Control J utaona kwamba imekuwa isolated. Umeona kwenye layer huku imekuwa isolated. Ukiziba hii ya chini inabakia tu hii hapa ya juu ambayo iko isolated tayari sasa hapa. Lakini sahani yetu hapa tumeona sahani haionekani hapa, imekatwa hapa chini. Kwa hiyo cha kufanya sasa, tutazima hii ya juu ambayo iko selected, tutafungua hii hapa ya chini ambayo ni original. Tutakuja hapa sehemu pameandikwa, mara nyingi panaitwa lasso tools. Hii lasso tools au lasso tools tutakuja kuitumia hapa, lakini uki right click utakuta kuna option hizo hapo, kuna lasso tools yenyewe kama yenyewe, kuna polygon au polygon lasso tools, alafu pia kuna magnetic. Hii hapa ya juu kabisa, maana unachora mwenyewe. Yaani wewe ndio unakuwa ndo controller kwamba iende wapi, unachonga mwenyewe. Hii polygon inatumika kwenye kuchonga kama maumbo, kama unachonga vitu vina angle fulani ambazo ni essential kwa matumizi yako, basi utatumia hiyo hapo ya pili ambayo ni polygonal lasso tools. Lakini kama sasa hicho kitu unachoenda kukinani ndo kama sahani yetu hapa, uwezekano wa kwamba kunyosha hiyo sahani uende nayo unaikata ni mgumu. Kwa hiyo utatumia magnetic. Hii magnetic yenyewe point ambayo utakwenda kuigusisha kwa mara ya kwanza, basi yenyewe itaimaki kwamba hii ni rangi gani na itaendelea kutembea nao. Wewe utakuwa tu kazi yako tu ni kupeleka tu kushoto, kupeleka kulia, kukata kona, lakini hii itakwenda na exact point. Kwa hiyo tutachagua hii magnetic lasso tools. Tutakuja kwenye sahani yetu sasa. Ukiangalia hapa sahani imekatwa kuanzia mitaa hii hapa. Kwa hiyo sisi inabidi tunaanzia hapa kwenye kajani kwa chini hapo, tunaanzia hapo. Kwa hiyo kazi inaanza sasa. Tunazuia ya juu, tunaanza kucheza na hii hapa chini. Hakikisha umeiselect layer ambayo ni original ambayo ndio unaenda kuitumia. Kwa hiyo tunaanzia hapa kukata. Tunachagua hapo. Baada ya hapo tunaanza kushuka namna hiyo hapo. Sasa ili kupata picha halisi Hapo sio kama umemaliza, inabidi sasa hii cycle yako iwe complete. Kwa hiyo cha kufanya na maana utaenda na sehemu ambazo hazijamaki vizuri tu ndo una maki, una maki, una maki. Mfano mimi hapo huko juu huko kumemaki vizuri. Sababu hapo palikuwa pana tatizo pengine ni hapo kwenye hii chapati, ndio tunamaki kwenye chapati vizuri. Unaimaki chapati. Baada ya hapo sasa unakuja unaficha ili umbo la chini, unakuja unawasha zile ambazo ziko selected zote zile. Unaona sasa hizi sahani yetu kwa namna fulani imekaa vizuri, sio hivyo? Sasa baada ya hapo hii ya chini unaifuta kabisa, unabonyeza delete kwenye keyboard yako. Ili kuunganisha hivi vipande unashika hiyo layer ya juu kabisa, unashika shift, unakuja kwa layer ya chini. Layer ya chini yenye sahani. Baada hapo unakuja una control. Hapo ina maana unakuwa umevisterilize, umevimerge, vinakuwa kwa pamoja. Hapa sasa ukiziba hivi, unaona unaziba sahani yote ambayo iko selected. Namna hiyo tu, ni rahisi tu. Baada hapo unarudisha nani kwenye home. Lakini pia ukiangalia sahani lakini bado haiko vizuri, edge zake bado hazijakaa vizuri. Nimechagua picha ambayo ni complicated ili hii tutorial iwe imesolve matatizo mengi, kwa sababu nikichukua picha ambayo ni nyepesi nikaonyesha tu design hapo jinsi gani ya kudesign, ukisiku kuja kukutana na kesi ya namna hii utaona kama inakuwa complicated, itakukatisha tamaa. Kwa hiyo tutumie hii ngumu, tukisolve matatizo yote haya basi tutajua cha kufanya. Utakuja sehemu hii ya kukuza hapa kwenye sehemu ya lens au zoom tools, utakuja hapa juu sehemu husika, utakuja utaizoom vizuri, utaizoom, unaona kabisa kwamba kuna virangi hapa haviko sawa. Utakuja hapa kwenye ufuto eraser, utakuja uta click hapo hapa juu, uta control size, utaishusha size kidogo. Size 7 inakuwa vizuri. Baada hapo sasa utaanza kufuta, utafuta vizuri. Na kazi hizi ambazo zinakufutafuta ndo unakuta hata unampandishia bei mteja, kwa sababu umepitia mambo mengi kufuta manually na nini. Namna hiyo hapo. Hapo tunafuta sa manually ili tuweke kitu chetu kikae vizuri, kitu kitoke vizuri namna hiyo hapo. Unakuja sehemu ya chini unashuka hivi namna hii, sogeza pembeni. Hii chapati isiwe na migongo migongo, iwe clear kama ilivyo kule. Unashuka unakata vizuri. Unashuka unakata vizuri. Sahani hapa yenyewe pia ilikuwa ina mgongo. Sahani gani yenye mgongo hii? Unakata vizuri. Unaangalia huku chini tena. Hakikisha unakagua kote kote ili baadaye unapokuja kumalizia hivi vitu vingine vidogo vidogo, mali inakuwa imekaa vizuri. Kata vizuri namna hiyo hapo. Sasa hapa ni mkono wako binafsi, je, unaweza kunyosha vizuri? Kata vizuri. Unaona kama hii hivi kama vimenomeno hivi. Maana sasa hapa inabidi unakadiria, unaanza nayo mbali. Unaanza nayo mbali ili ujue unakuja nayo vipi. Mfano mimi hapa nitaanzia hapa juu. Naanza kuikatia huko juu, nitaikata, nitaikata. Lengo nije nitoe haya meno haya. Nitaikata hivi namna hii hapa. Namna hiyo. Kata vizuri kabisa. Hapo sasa tunarudi kwenye ufuto hapa juu pataandika fill screen, utagusa itafill vizuri. Hivi vitu vyote vinawezekana kama tu ulinisikiliza tutorial za mwanzoni na ukajua jinsi gani ya kupanga mpangilio kama vitu vikawa vinaonekana hivi. Kama haujajipanga kwa design hii hapo utaweza kukuta kama kuna vitu tunapishana. Kwa hiyo jitahidi, angalia tutorial zilizopita, tutorial ya kwanza, ya pili na ya tatu, utaona mpangilio jinsi gani ya kuzipanga hizi vizuri ili uwe chap, hata kama ni beginner unakuwa unaona vizuri. Unakuja kwenye fill screen, yes, tayari. Baada ya hapo uta click tena hiyo sahani yako, utabonyeza control T kimaanisha ku transpose, utai scale down, utaishusha sahani iwe ndogo kidogo, afu utaibana kwa upande wa huku. Utabana namna hiyo hapo.
Hadi hapa tayari naona hata ndugu yangu hapo mwanafunzi unaweza kuona hichi kitu kitaanza kuvutia, si ndivyo? Ehe, kwa sababu ni posta tu ya chakula kimoja unaikuza ionekane vizuri, mtu akiangalia tu anaconcentrate na chakula moja kwa moja. Namna hiyo hapo. Hapo sasa tunakuja sasa tunaandika title. Title sasa. Title tuandike hapa Msosi Point. Unakuja sehemu ya text hapa. Unakuja hapa kwenye sehemu ya kuandikia una left click kama kawaida, itatokea maneno, unaandika sasa maneno M kubwa Msosi. Msosi. Baada hapo utarudisha home. Utachagua fonti hapa, rangi ya fonti. Rangi ya fonti utaweza kuweka labda rangi hiyo hapo. Ehe, utaikuza vizuri. Hii font tuliotumia hapa ni Montserrat. Montserrat. Lakini font ambayo ina sound vizuri, tukia tutafute font ni nini, tunaanza kutafuta font hivi huku. Font ambayo ni script ni nene, ndio unaangalia font. Yes, nimechagua hiyo font inaitwa Alpha Slab 1. Alpha Slab 1. Unaichagua hiyo fonti ili ikae vizuri. Sasa hapo uweze kuisolate vizuri hapa unaweza ukaiwekea stroke, kuweka stroke na double click. Una double click layer, itakuja option hii hapa ya layer style, utakuja sehemu ya stroke. Kisha ruhusu tu hivi, itakuja namna hii hapa. Umeona kuna stroke hapa imekuja rangi nyeupe, rangi ndio hii hapa nyeupe. Kwa hiyo ndio unachagua sasa. Unasogeza pembeni, unachagua labda rangi gani, labda unaweka rangi kijani labda. Unaona hiyo kidogo haijakaa vizuri, unaangalia rangi ambayo hapo ina suit vizuri. Kwa mimi naona tuache tu nyeupe kwanza hii. Tutatafuta hapa rangi tunaweka nyeupe. Hapo kingine cha kuongeza hapo tuongeze kivuli ambapo hapo ni drop shadow sehemu ya mwisho kabisa hapo. Unaongeza hapo hivi. Ukishaongeza utaweza usikione, lakini sehemu ya kupreview ni hapa kwenye umbo letu na akionekane kwa sababu ya uwepo wa stroke. Kwa hiyo unasogeza, unakuwa una adjust hapa hizi parameters huku unaangalia kwenye matokeo yake yanakuwaje. Kwa hiyo unaongeza occupation ili uone vizuri, then unaongeza distance. Unaongeza distance ili uone pia vizuri. Unaongeza na speed kidogo, unaongeza na size. Baada hapo sasa unabadilisha huu uelekeo. Ina sound vizuri kwa sababu ni kivuli kikiwa kwa upande wa chini kinakuwa kinaonekana vizuri zaidi. Baada hapo unakuja unapunguza hii, unapunguza occupation hapo juu kabisa. Nimeweka hapa 40, 44. Namna hiyo hapo nimeweka 44. Sasa hapa imekaa vizuri, labda tupunguze na stroke kidogo, tupunguze size ya stroke na double click sehemu pale kwenye stroke, sehemu ya layer hapo. Umeona kuna stroke hapo, na double click unapunguza, ilikuwa ni 17. Unaweka hapa hii hapa 9. Unaweka 9 afu kidogo unapunguza na distance ya hii hapa drop shadow. Sasa hapa hii kupunguza na maana una click yenyewe hiyo kwenye hii layer style. Unakuja unapunguza distance kidogo. Hapo sasa inakuwa imekaa vizuri. Hapo sasa kitu kingine hapo sasa cha kuongezea, tunakuja tunaongezea hii sahani hapo inakuwa imekaa kama hewani, hata ieleweki iko hewani au namna gani. Tunaweza ukaishusha chini kidogo, then ukawekea kivuli. Jinsi ya kuweka kivuli, kwa sababu sahani yetu ni ya duara. Kwa hiyo utakuja sehemu ya shape, uta right click, utaenda sehemu ya ellipse tools, utaigusa kwa maana ya duara, utaweza ukatengeneza duara au oval kupitia hiyo tools. Baada hapo utachora ile ombo Ili umbo liwe mfumo kama oval. Utaenda kurudisha mshale wako kwenye home. Baada hapo utachagua rangi, chagua rangi nyeusi kwa sababu kivuli almost kinakuwa cheusi. Baada ya hapo sasa, umeona hii layer ipo juu ya sahani. Kwa hiyo ili iwe kwa chini, na maana utaishusha chini chini ya hili umbo la sahani, ambapo utaadjust vizuri, unaishusha chini kidogo, namna hiyo hapo. Hii sahani yetu ni nyingine tutaishusha chini. Sasa ili ikae kama kivuli kabisa, utaiselect hilo umbo. Hapa sehemu ya properties hapa kuna hii sehemu ya kufanya masking. Sasa sehemu hii hapa masking tunataka tuweke feather point ili ile edges ziwe kidogo zinafifia, zina fade mwishoni. Kwa hiyo tutabonyeza hapa, tutakuja hapa kwenye feather, tutaiadjust mbele kidogo, tunaangalia kwa matokeo yanakuaje, tuna adjust na mbele tena, imezidi, tuna adjust hivi nyuma kidogo tena. Sio mbele. Hapo imekaa vizuri. Namna hiyo hapo. Baada hapo utashusha chini kidogo ili ikihalisia. Umeona sasa hapo kivuli kina kweli kinaonekana kweli, hiki kweli ni kivuli. Namna hiyo hapo. Labda unapunguza kidogo opacity, una double click. Double click hapo unapunguza kidogo namna hiyo hapo. Nimeweka 73 kivuli. Baada ya hapo kinachofuata sasa ni urembo ambao wewe unataka kuongeza hapa. Tutaweza poster simple ya kuanzia ambayo inavutia mtu. Kuna kastyle ambako ukikaweka kana soundigi vizuri na watu wengi sana wanatafuta jinsi gani ya kukajua. Kuna watu wengi walikuwa wananiuliza. Ngoja nitengenezee hapa, tuiweke ili watu pia waone. Unakuja sehemu hii ya umbo, unaweka umbo ambalo ni vile vile ni oval. Unaweka oval namna hii hapa. Unaliacha. Itakuwa la kijani kama kawaida. Baada ya hapo sasa unakuja sehemu ya color hapa. Kwenye sehemu ya color, hii sehemu ya kwanza hapo wamekata, maana ukigusa hapo inakuwa no color. Hapa sehemu inayofuata hii ni sehemu hapo kuna solid color, ndo kama hiyo tumeiweka hapo ya kijani. Hapa sehemu inayofuata hapa ni gradient. Hiyo style ambayo tutaiweka hapo mtaiona nyinyi wenyewe. Huwa tunatumia gradient, na hii sehemu nyingine hapa ni kuweka texture au pattern. Tunaweza kuweka mistari ambayo inakuja automatic. Wao wenyewe Photoshop kutokana na application zinakuwa zinatofautiana kutokana na version hii. Hapa nimeweka 2019 ili niwe na wanafunzi wangu wengi. Namna hiyo hapo. Kwa hiyo tutaenda kuja hapo kwenye gradient. Kwenye gradient hapa tafuta rangi ambayo upande mmoja ni rangi afu upande mwingine ni transparent, ambapo kwa hapa ni hii hapo, utaichagua hiyo rangi. Hapo rangi ni ya kijani tumechagua, si ndio hivyo? Lakini sasa hapa chini unaweza kubadilisha rangi. Kwa hiyo uta click hapo, ukiklik hapa itakuzika. Ikishakuwa kubwa hivyo, ina maana utakuja hii point ya kwanza hapo, uta select rangi. Ukiselect itakuja color hapo, utaiona. Unaiselect na hiyo rangi unaipeleka kwenye nyeupe. Peleka rangi kwenye nyeupe. Baada hapo utabonyeza okay. Namna hiyo hapo. Na huku nako mwishoni uta click, utaenda utapeleka kwenye nyeupe. Uta click namna hiyo hapo, utabonyeza okay. Kisha bonyeza hapo okay. Naona nani yetu hii hapa. Umbo letu hili hapa limekaa hapo kama limefade mwishoni na nini, unashusha chini kidogo. Baada ya hapo una right click, unashuka sehemu hapo imeandikwa create clip masking, kwamba hilo umbo liingie ndani ya hayo maneno. Uta click hapa, hii layer itakuwa layer ya umbo itakuwa imeingia ndani ya haya maneno. Kwa baada hapo inachofuata hapo uta double click hili umbo hapa, afu baada hapo utapunguza occupation kidogo ikae vizuri. Umeona kama hapo hapo inakuwa imesound vizuri. Inaonekana vizuri. Baada hapo kuna hizi edge hapa hazijakaa vizuri, una adjust umbo lenyewe husika, una adjust. Hapo kwa macho yangu naona imekaa vizuri.
Namna hiyo hapo. Labda hii rangi kidogo tuweze tukaishusha chini kidogo iwe nyeusi zaidi hivi. Nabonyeza okay. Tulisema tunaandika Msosi point. Msosi point tuandike hilo jina. Sasa ili iswiti vizuri kuna kampangilio fulani, kama ukitumia font ambayo ni nene hivyo, ukiongezea na font ambayo ni nyembamba ambayo ni script, inakuwa inakaa vizuri. Ambapo kama nilikuwa nimeambia kwenye hizi poster za vyakula vyakula, maandiko ambayo ni script na miandiko minene inafaa zaidi. Kwa hapo tunatumia script, tunaandika neno point. Point. Yes. Nalisogeza hapa. Sasa ikiwa hivi ni kubwa hivi inakuwa kidogo halisound vizuri. Kwa hiyo tutafuta ka font fulani ambako ni script kata sound vizuri. Tatafuta font. Mimi nimechagua font hii hapa inaitwa Daughter of Fortune. Naichagua font naiweka hapa. Weka hapa juu naikuza kidogo. Hakikisha haizidi margin yako hii. Na upande wa kushoto ndio upande ambao inabidi uzingatie sana alignment kuliko upande wa kulia. Otherwise labda iwe ni picha ya mtu. Labda umetengeneza poster ya picha ya mtu, huyo mtu ndo anaweza akapita tarula, akabana huku mwanzoni ili kupata space. Lakini kama kwa swala la maandishi, ndio maana hata kwenye application kama hii Word document unaona kabisa kwamba kule upande wa kushoto ndo alignment ipo, ni uhakika, yani by default inakuwepo hivyo. Afu huku mwishoni kama utatumia ili utafanya adjustment, ina maana ndo itakuwa imefiti vizuri, imejaa center. Lakini upande huu wa kuanzia ni muhimu zaidi. Ile neno point basi tutatumia rangi, tunajaribu kuweka rangi ya kijani kwa sababu tumeambiana ukitumia rangi ni white, nenda kwenye white, whitish fulani na kijani na zina soundigi vizuri. Umeona hata hapa kidogo inaweza kuonekana vizuri. Kwa hiyo unachagua hii hapa kijani, tunaweka okay, tunashusha chini kidogo. Namna hiyo hapo. Hii hapa labda tuweze tukaiwekea stroke nyeupe. Sasa hapa ni the way unapokuwa unaona poster inaenda, kwa sababu tunatengeneza poster bila reference hapa. Tukiweka nyeupe, unaona hii nyeupe inakuwa zinaingiliana. Kwa hiyo tuna exchange stroke, tunaweka ya kijani, font tunaweka nyeupe. Kwa hiyo unachokifanya hapa na exchange. Yaani kwenye sehemu hii hapa naweka nyeupe. Napeka inakuwa nyeupe. Hapa sasa naona kuna namna inakuwa imekaa vizuri. Unapunguza hii size kidogo ya stroke. Namna hiyo hapo hiyo. Hapo naona inakuwa ina sound vizuri sasa. Lakini hapo maneno mengine ya kuongezea, labda utaweza ukabonyeza ile ya juu, ukaselect haya maneno mawili, unabonyeza shift, unakuja unabonyeza neno la Msosi. Baada hapo una control T ili haya maneno uyamove mbele kidogo. Yaanzie kwa ndani kidogo. Namna hiyo hapo. Yes, namna hiyo hapo. Na ile neno point nalo tunaweza kuwekea shadow, tuna double click kama kawaida, tunakuja hapa chini hapa kwenye drop shadow, tunabonyeza okay, tunaenda ku preview. Jambo limekaa sawa. Tunaona limekaa sawa, labda unapunguza distance, unapunguza na hii hapa, unapunguza hivi distance kidogo, unaongeza bana occupation kidogo, unabonyeza okay au enter. Unapoona inakaa vizuri. Kwa hapa labda tutaweza tukaangalia color match. So tunaenda tunaangalia mfano hapo kwenye stroke, labda tunajaribu kuweka labda rangi kama hii hapa. Unaona ina focus sana, unaenda unajaribu, unatumia hii shadow ili kutumia zile rangi zilizopo around. Ukijaribu kutumia rangi ambazo ni nje hapo kidogo, ziweze kukuletea mchanganyiko ambao unakuwa si mzuri. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona utakuwa unaangalia na rangi zako jinsi gani zinakwenda vizuri.
Pointi hapo tunakuwa tumeweka vizuri. Labda cha kuongezea, tunaweza kuongezea kitu cha kibox cha price hapa chini. Naweka box hapo, unapunguza hizi nani zake, edge zake vizuri namna hiyo hapo. Baada hapo utaweza kuweka bana stroke, ukaweka na stroke namna hiyo hapo. Stroke tunachagua hiyo nyeupe. Namna hiyo hapo tunasogeza vizuri kwenye ruler, unaposogeza upande wa kulia. Namna hiyo hapo tunakuja tunaandika hapa bei kwamba labda 8,000. 8,000 T shillings namna hiyo hapo. Unakuja unapunguza hapa size, punguza size vizuri. Utaweza ukabonyeza control T ili kwa haraka zaidi una scale down manual hivi haraka haraka, unaishusha hapa chini. Sababu ni kijani hapa rangi yake ili suit vizuri unaweka nyeupe. Namna hiyo hapo. Hapa mpangilio hii kitengo utaweza ukairudisha hapa ili kuweka kama mpangilio fulani kazuri. Kijani ukaisogeza hapa vizuri. Post yetu hapo unaona inakuwa inaonekana vizuri. So si maneno yanasomeka vizuri hapa. Labda cha kuongezea ili kuongeza clarity labda ya hayo maneno yasomeke vizuri. Unaweza ukatumia gradient labda ukaja hapa chini hapa kuna kasehemu ka mwezi aka ukabonyeza aka, ukaja hapa juu imeandika solid color, chini imeandika gradient, ukaselect hapo ka gradient yako. Baada hapo itatokea sasa hiyo option ya gradient iko nyuzi 90, na maana imesimama kutokea chini kwenda juu. Kwa hiyo utaigeuza iwe negative 90. Naandika hapa 90 hivi. Namna hiyo hapo. Hapo unaweza kuipunguzia, una double click unapunguzia occupation, punguzia occupation kidogo. Punguzia occupation. Na adjust vizuri, unaona ikikaa vizuri. Yes, unaiachia kama hivyo. Sasa hapo unaona maneno ya msosi yanasomeka sasa ile vizuri ile. Labda na rangi yake ukaiongeza grey, labda ikawa grey fulani hivi. Namna hiyo hapo. Ukaweka grey hiyo hapo inakuwa ina sound vizuri. Haya maneno ukayasogeza vizuri hivi hapa nyuma, yaje vizuri kwenye rula, ukayasogeza hapa nyuma kidogo. Yes, namna hiyo hapo. Yes, kwa posta ya kuanzia kama mwanafunzi ukitengeneza hivi hapa na kabisa inaonekana umefika mahali hapa. Labda utaweza kuongeza namba za mawasiliano hapa chini, ukaandika mawasiliano, fonti ambayo ni official, naenda kutumia Montserrat ambayo ni regular. Nita control T ili kui scale down iwe ndogo itoshe vizuri hapa. Mawasiliano hapo utaandika na namba yetu ya simu. Utakuja tena hapa sehemu ya text, au unaweza ukaselect hiyo layer hiyo ya mawasiliano kwa control J, maana hapo umeduplicate, afu hii ukaishusha chini, umeona ina duplicate. Baada hapo una double click tena unaandika kitu kingine ambacho unakitaka. Tunaandika namba ya simu kama ni +255 77 19 89 89 hiyo hii hapa namba ya simu labda tunaiandika hiyo. Na usogeza hapa karibu, lakini hii tunaweka iwe bold ili ilete muonekano mzuri, inaweka inakuwa bold. Unaisogeza vizuri. Yes. Unaishusha hii neno mawasiliano unashusha chini. Namna hiyo hapo. Hapo unaona muonekano wake kwa mtu ambaye ni mwanafunzi unakuwa umefikia mahali pazuri. Hapo kuna vitu vingine vya kuongezea labda ili post yako ionekane nzuri, labda tuna vitu vingi vya kuongezea, labda unaweza ukachora rectangle nyingine hapa hivi, labda hiyo rectangle upande mmoja hapa kwenye sehemu ya link ukaitoa hiyo link, afu iko na hii ukaiweka hiyo slide fulani hivi. Kuna kitu tunakatengeneza hapa. Kikubwa ni kwamba poster iwe nzuri. Utakliki kwenye rangi hapo, utakuja sehemu ya gradient. Unakuja sehemu hapa ya gradient hapa, utakuja hapa sehemu, utachagua rangi yako hiyo moja ambayo upande mmoja ni transparent, upande mwingine ni ipo clear. Utaselect hapa tena chini yake itakuwa kubwa. Utakuja utaselect rangi ya mwanzoni, utaenda tunaweka white, tunakuja tuna select rangi ya mwisho pia nayo tunaweka white. Namna hiyo hapo. Ili umbo tunalisogeza huku hivi chini kidogo, afu tunalishusha liwe chini ya haya maandishi. Baada hapo una double click, unalipunguzia, unapunguzia occupation. Unakuwa unaliangalia hivi hapo, unapunguzia occupation namna hii hapo. Umeona kitu fulani hapo kinakuwa kinaonekana hapa. Yes, hapo post yetu inakuwa inaonekana vizuri kabisa. Tumetengeneza hapa. Kwa hii tunaweza tukaisave. Tunakuja sehemu ya files, save as, unachagua location hapa. Hapa chini kwenye save as type unabonyeza, mara nyingi mimi wanatumia PNG. Unaandika sasa msosi point point, unabonyeza enter, itakuandikia large, chagua large size, unabonyeza enter, ita save. Na maana hapo hiyo umeshai save kwenye, ipo kwenye nani, utakuja kule kuiona kwenye desktop. Baada hapo unaweza kusave project na control S, unaandika sasa hiyo msosi point pia msosi no point. Unachagua sehemu yako ambazo huwa unahifadhi project, unakuja una save. Hii itakusaidia kama kuna marekebisho yoyote ya mteja, utaenda utaifungua project, itakuja kama hivi hivi, utarekebisha, unamtumia. Yes, ni rahisi tu. Basi asanteni, nawakaribisha kwa maswali. Tukutane session ijayo, tutatengeneza poster nyingine ya pili. Baada ya hapo sasa, poster hiyo ya pili, kila mmoja ni vizuri anaenda kufanya mazoezi ili awe competent vizuri kabisa. Na nadhani itakuwa ni session ya tano. Session ya tano hapo tutatengeneza poster yetu ya pili, ambayo tutorial itakuwa ni mapema tu baada ya hii hapa. Tutakapokuja kuitengeneza tutorial baada ya hapo, tutahamia sasa kwenye motion graphics. Kwa ambao watataka kujifunza motion graphics sasa, tutaanza kujifunza kwa motion graphics kwa kutumia simu. Kwa kutumia simu. Baada ya hapo tutakuja kuhamia kwa kutumia application kama Adobe After Effects, inakuwa ni vizuri zaidi na professional zaidi. Lakini kwa kutumia simu pia, kwa kutumia application mbalimbali ambazo katika hilo darasa tutakuwa tunambizana vizuri, basi tutaweza kujua kwamba tunatumia application gani. Basi nakutakia muda mwema, karibu kwa session inayofuata.